Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwa majina naitwa Kashinde Rashidi Kokokwe. Changamoto tuliokuwa nayo kubwa kwa Kimamba kuhusu watoto kuwa ushoga, hasa wazazi wengine ambao kama sisi baadhi yao, unajua wazazi tuko tofauti. Kwa hiyo wazazi wanaweka watoto hapo makundi, wanatembea makundi au wanalala chumba kimoja watoto 6 au 7. Kwa hiyo kwa changamoto hiyo Kimamba ndio kubwa, na serikali hii ya Kimamba imeshafuatilia sana mambo hayo, mpaka walikuta watoto chumba kimoja watoto 12 na wana mambo hayo tofauti. Wakaenda kituo cha polisi wakawafuatilia mpaka mwenye nyumba mwenyewe maana yake alikuwa hayupo, alikuwa amesafiri, lakini watoto waliwekwa huko chumbani. Kwa hiyo changamoto hizi sasa hivi serikali kwa ujumla nayo inafuatilia, na sisi wazazi wenyewe baadhi yao, mtu ukimwambia kwamba mzazi wako ana mtoto wako ana matatizo 1 2 3, mzazi mwingine anakuwa mkaidi, yani anakuwa haelewi. Wenzetu wa zamani walikuwa kwamba mtu tu akimkuta mtoto wa mtu anafanya mambo mabaya, akienda kuambia mzazi mwingine anafanyaje, anakubali na anafuatilia ile swala. Lakini wazazi sisi wengine wa sasa hivi tuko tofauti, tuna mawazo mabaya kwa kuona kwamba mtoto wangu anamfuatilia nini mambo mabaya. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajitahidi hivyo kufuatilia ili watoto wasiharibikiwe.
Naitwa Madina Haji Obokwa, ni Muislamu kutoka Kimamba. Nimefunga mwezi wa mtukufu wa Ramadhani siku 30 na leo namshukuru Allah kwa kufikia siku kama hii. Ninaomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, kutokana na tukio lililotokea la mashoga, Mwenyezi Mungu atufanyie nusura. Na shehe hapo katutolea hutuba wakina mama kama wazazi walezi waliobeba mimba ya miezi 9, tuna jukumu la kulea watoto, kuwaangalia watoto zetu wasipate na dharuba liliyoingia nchini kwetu. Mimi naona sana katika mambo ya TV haya yametuharibia watoto. Naomba serikali yetu isimame, na sisi kama wazazi tunajitahidi kuwarekebisha watoto zetu wawe katika msimamo.
Naitwa Sijali Suleiman Nasibu, ni mkazi wa Kimamba. Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeumaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofikia leo mpaka tumeswali swala ya Idi, swala ya Idi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maka wengi wametangulia, lakini sisi tupo, si kwa mapenzi yetu, ni Mungu ametupenda. Ila tunachojifunza, tumejifunza mengi, kujihifadhi, kuswali, mambo mengi tumebadilika mpaka hapa tulipokuwepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa na moyo huu wa kubadilika, tusirudi nyuma. Tumejifunza mambo mengi sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na swala la malezi? Jamii inateketea, watoto wanateketea. Wazazi nyinyi hususan wakina mama mmekosea wapi?
Kwa kweli ili swala la watoto kuhusu linatuumiza sana sisi wazazi, hususan swala la ushoga limekuwa lingi katika jamii, hususan watu wa kiume wanaangamia sana. Hisi na hisi labda hizi picha za video na mitandao naona kama watoto inawaharibu sana, kwa sababu utakuta mtoto wa kiume analala mtoto wa kike kitanda kimoja, huwa wanajifunza mambo mengi sana. Kwa maana hiyo, ili swala la ushoga linatutia, yani tupo katika wakati mgumu sana wazazi. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati ili swala la mambo ya ushoga, yani limekuwa yani changamoto nyingi sana, hususan huku vijijini ndio limekuwa yani kitu cha muhimu sana, yani watoto wanaona hiki swala ndio kila kitu, hadi mashuleni huko watoto wanafanyana mambo ya ushoga. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati, ilete hata watu waje kuleta elimu, watoto wapewe elimu mashuleni, hata majumbani.
Ndugu zangu Waislamu, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeumaliza kwa amani na salama. Kwa hapo hatuna budi ya kumshukuru Allah. Alikadhalika amewaambia wafunge wale ambao walioamini, na walioamini wameitika na tumefunga na wamefunga walioamini, na leo wamemaliza walioamini funga. Leo wameruhusiwa Kusherekea sikukuu yao baada ya kufunga kwao. Lakini laalakum tatakun, kubwa zaidi, ili sisi tuwe wacha Mungu, ili sisi tuwe wacha Mungu, ndio lengo la saumu. Na mimi ninakuhusieni sana Waislamu, pamoja na kuhusia nafsi yangu mimi juu ya aya hii kwamba Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa atiullaha wa atiu rasulu wala tubtilu amalakum. Anawaambia nyinyi ambao mlioamini, ninyi ambao mliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayama madudati, katika yale masiku machache, enyi ambao mlioamini lakini mkamtii Allah na mtume wake kwa kuamini kwenu katika kufunga huko, wala tubtilu amalakum, sasa msiharibu matendo yenu mema, msiharibu matendo yenu mema, wala tubtilu amalakum, wala msiharibu matendo yenu mema baada ya kufunga kwetu. Tuendelee na kufanya mambo mema. Kwa kumalizia, nimenukuu baadhi ya aya kwenye kitabu cha Allah kwamba faida ya neema, faida ya hiyo neema yenyewe Allah ambayo ameizungumzia ni katika neema nyingi sana, lakini Allah anasema wa idh ta'adhanna rabbakum la in shakartum la yazidu takum wa la in kufurtum au kafartum inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu shadidul adhab. Kama ninyi mtaendelea kufanya madhambi baada ya kuwa tumeamini, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa msiharibu matendo yenu mema, kwa kuwa ninyi mmeamini, kwa kuwa ninyi mmeamini, msije mkafanya kufuru, kwa sababu mtakapofanya kufuru Mwenyezi Mungu atakuadhibuni.
Na mwezi huu ilikuwa ni semina, darasa moja kubwa sana, ili huenda miongoni mwetu katika kuuendea, katika kukamilisha mwezi huu, huenda tukajaliwa tukawa wacha Mungu. Na ucha Mungu usiwe tu wa nusunusu, la hasha, huo imekuwa kikweli kweli. Hiyo ndio makusudio makubwa sana katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa na mazingatio makubwa sana katika ile hali ambayo wewe ulikuwa unakaa na njaa, pale kuna mazingatio makubwa sana. Na mwezi wa Ramadhani una fadhila kubwa sana. Allah amefadhilisha suna ndani ya mwezi wa Ramadhani kuwa faradhi. Swala la malezi na vijana, nadhani sasa hivi kila mmoja ana vyombo vya habari na amesikiliza na ameona changamoto iliyopo katika dunia hii sasa hivi. Kuna msiba mkubwa sana, na sisi wazazi tunatakiwa tuliangalie kwa mapana. Mtoto akikosea usiseme kwamba mtoto wa siku hizi hawana nidhamu. Unajitukana wewe mwenyewe mzazi. Umemwandaje yule mtoto na mwambie hana nidhamu? Na pia ana haki gani au wajibu gani katika jamii, au wajibu nani, jamii ina wajibu gani juu ya malezi ya mtoto? Kwa hiyo lazima tujitambue kwa hili. Hususan kuna jambo ambalo nikisema sasa hivi kila mmoja itamuuma kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi kuna jambo hili la ushoga. Ushoga ni jambo sasa hivi ni la changamoto kweli kweli. Bimaana serikali, Mheshimiwa Rais Dr. mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan pamoja na safu yake yote, baraza la mawaziri, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine mpaka kwenye vitongoji, wanapiga vita sana jambo hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aepushe jambo hili.
Bibana, tayari kuna mtindo sasa hivi umeingia katika dunia hii, hususan katika Tanzania. Kuna propaganda ambazo zimepenyezwa kwa ajili ya kuleta athari mbaya. Miongoni mwa vifaa hivyo, mpaka inasemekana kuna wachunguzi kabisa ambaye tume ilikuwa inaendesha na Harrison Mwakyembe pamoja na mwandishi habari mmoja. Nadhani watu wamecheki kwenye media, kwenye WhatsApp au kwenye Facebook, wale wenye simu za kuchati zile wameona hii hali, na wengine kwenye magazeti wamesoma kwamba kuna mjamaa alishaishi, alishakaa Tanzania takriban kama miaka 8 iliyopita kwa ajili kuhamasisha na kusambaza na kuwavuta watu kwa ajili ya mambo ya ushoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sambamba na hiyo ni kwamba kuna vitu vingine vya kupenyeza. Asali, nikisema maana yake kwamba ni fedha, ili kuhamasisha lengo lao wafikie. Lakini Allah ni kila kitu, yeye ndio mjuzi zaidi. Sisi tunamlilia sana Allah ili kuepusha mambo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu watoto wetu wasiingie katika mtego huo, kwani ni dhima kubwa sana, ni hatari. Mpaka inasemekana kuna perfume, hata inasemekana inawezekana, lakini sina uhakika. Kuna dawa hizi za mswaki, lakini sio ziko madukani huko, ziko special kwa ajili wao wameandaa, wameweka hormones za kike katika hiyo perfume na hiyo dawa ya mswaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukitumia ile dawa ya mswaki, ukipiga zile perfume na yale mafuta, tayari kama ni mwanamme unabadilika na kuwa na hisia za kike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana nikasema kwamba nitagusa kisehemu na wewe utaona kweli kwako inakuwa ni mdhima kubwa sana. Tuangalie hiki kizazi chetu cha sasa hivi, hii new generation itakuwa katika mazingira gani? Kwa hiyo utambue kwamba kuna kadhia na changamoto, kuna hatari kubwa sana imeshaingia duniani, na jitihada kubwa sana kuweka mshikamano, kuwa supported pamoja na serikali yetu, viongozi wa serikali pamoja na katika dini, katika imani.